Mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media, sisi ni wakali wa update kupitia TikTok unatupata kwa ukubwa zaidi. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na komeka safi kabisa. Bana, leo tumefika kwa bondia Amos Mwamakula. So ni moja kati ya jamaa ambaye ameleta balaa sana kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa, na moja kubwa ni kuhusiana na ile kesi yake dhidi ya Azam Media kuhusiana na kurusha live matangazo moja kwa moja ya mabondia kutokea nchini Tanzania. Jamaa ameshinda na anahitajika kulipwa kiasi cha pesa. Ba, inakuwaje mwana?
Poa kabisa, vipi?
Kama kaa.
Kama kawa babu, kama dawa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Furaha kutosha ni yale mapesa ambayo unatakiwa kwenda kulipwa.
Ah, kawaida bwana. Kitu ninachotamani mimi kuona ufalme wa mbinguni, ila nilijua zamani tu kama nitakuja kuwa tajiri.
Nilijua zamani kama utakuja kuwa tajiri.
Nilishajua zamani kama nitakuja kuwa tajiri, ndio maana nikaa naishi katika uadilifu, lakini sikujua nitatobolea wapi.
Kwamba njia ya kutobolea kuwa tajiri ndio ulikopo hujui, lakini ulikopo unajua kabisa utakuja kuwa tajiri.
Kabisa kabisa, maono hayo kwamba nitatobolea kwa njia hii ni kwa sijui, lakini kuwa tajiri nilikuwa naamini hilo.
Upo katika hiki kiwanda cha mabondia, lakini sasa hivi umestaafu. Ni kiwanda ambacho kinalalamikiwa sana kwamba mabondia elimu inakuwa ni kipengele kwa upande wao. Kuna ukweli kuhusiana na jambo hili hapa?
Kuna bondia mmoja bwana alienda kupigana Ujerumani na akashinda ubingwa wa Ujerumani. Sema alikutana na mwanamke anaongea Kiingereza. Yule bondia hajui kuongea Kiingereza. Anaitwa nani unamjua?
Hapana, usimpa.
Anaitwa Ibrahim
Class. Ikaweje hapo?
Basi nikamsaidia saidia, nikamtranslatea dada kidogo. Sijui alimpata, sijui akumpata, sijui.
Na nasikia kuna bondia alikuja kumchukua mke wa bondia. Kuna ukweli kuhusiana na hili hapa?
Bondia wa Tanga. Bondia wa Tanga mmoja sitaki kumtaja.
Ni maarufu ama?
Mdigo, maarufu sana. Yaani ndio number 1.
Huyu ndo alichukuliwa mke.
Sio mke, demu wake.
Chukuliwa na nani yani?
Huyo huyo niliyomtaja, huyo huyo.
Aliyoshinda Kiingereza, alioshindwa Kiingereza.
Huyo alishindwa Kiingereza, huyo huyo.
Okay, sawa. Bana, tumeshinda kesi dhidi ya Azam. Moja kati ya kesi ambayo mitandaoni imekuwa gumzo na watu wanakulaumu. Kwa mtu ambaye hajui hii scenario ilianza vipi?
Hii ujanja ujanja na upigaji sasa amekutana na chuma. Mimi Mnyakyusa, ushasikia hakuna Mwaisa mshamba ndo mimi. Hakuna Mwaisa mshamba ndo mimi, mimi Mwaisa.
Kuna Mwaisa Mshamba
Hakuna Mwaisa mshamba babu.
wamekuibia idea.
Wameiba idea, wamekamatwa, walipe faini tumalizane.
Walikuibia katika mazingira gani? Uliwapelekea idea wakaitumia ama kuna makubaliano walishindwa kuyafuata?
Kuna makubaliano shindwa kuyafuata kwa sababu ukishampa ahadi mtu, kama mwambie mwanamke yupo geto, bwana nitakujengea nyumba, nitafanya nini, mkamaliza, umenielewa? The end of the day ukasepa. Umenielewa? Demu anaondoka na shuka, anaenda anapima DNA, bwana kweli ulilala kwenye shuka na wewe ulilala naye, hizi ahadi zote ulizopata kweli.
Ulitumia njia gani kuhakikisha kwamba unaishinda taasisi kubwa kama Azam Media?
Nilisoma Zaburi, mistari ya Biblia. Kuna mistari Biblia kwenye Agano letu la Kale, kuna mistari ya Zaburi, ndio Zaburi ndio kinga kubwa. Waislamu wenzetu mnasoma hiyo mistari ya Agano la Kale, hilo Taurati, sio? Kuna mistari ya Zaburi. Vijana wengi wamekuwa wavivu kusoma mistari ya Biblia, wanahangaika mabondia, wanaenda kwa waganga, wanaloga, sijui wanafanya nini. Perform zao zenyewe zinakuwa kwenye boxing zinakuwa mbovu. Ndio maana unaniona mimi hadi dakika hii nimepigana ngumi, lakini angalia sura yangu. Huwezi jua kama mimi ni bondia ukiangalia huyu mshamba hata kidogo. Na mistari yangu ya Zaburi nikikwepa hivi imepita, nikikwepa hivi imepita. Japokuwa na mapambano napoteza, lakini napoteza kwa ajili ya uzembe tu, labda kutokuzingatia chakula, lakini sio uchawi.
Sio uchawi.
Sio uchawi.
Wanasema kwamba mabondia umewaharibia maisha yao, watakutafuta. Umepata?
Mabondia wanasema wanaharibia maisha yao, watanitafuta.
Watakutafuta.
Watanitafutaje sasa?
Watakutafuta huko, wanajua mitaa yako, wanasema.
Hizo kiki bwana. Mimi mwenyewe bondia, kwani mimi mzee kwani?
Unaweza pia.
Wanaweza nimwapigie hapa next time nitakwambia, nitakusikilizisha sauti ya wewe mshikaji wako asiyejua Kiingereza humu.
Naomba sana msamaha.
Naomba nimempa vipande vyangu. Oh tajiri, tajiri. Nampigia simu. Oh tajiri.
Au kwa sababu ukaona kuna milioni 200 hapo.
Bwana. Kaona hiyo 250 nikaona maisha yana unafiki sana. Unajua tajiri, tajiri tena tajiri. Next time njoo nikusikilizishe voice note yake hapa.
Anaomba sana msamaha.
Na kwao wanakula mbwa, kabila lake wenyewe wanakula mbwa. Unajua si watu wa
Mtu wa Iringa kule au mtu wapi huyo? Maana sikia mpaka huko wanakula na
Wanakula mbwa wapi bwana?
ndani ndani kule.
Kabila lake mla mbwa. Sasa la mbwa Tanzania tajulikana kabila gani? Mtani wangu mimi, kwa hiyo hawezi kufanya chochote hata kunishtaki.
Katika hili hapa ni nani alaumiwe? Taasisi ama mtu ambaye alimfikishia wazo?
Alifikishiwa wazo kwanza kuchafua brand ya taasisi na afukuzwe kabisa. Alifikishiwa wazo akaliiba, anajifanya yeye genius kupeleka kwa watoto wa Bakhresa kuonekana yeye kapeleka ile wazo, kumbe ile wazo la Mwaisa.
Unatakiwa ulipe milioni 200 na pointi huko. Before haijafika mahakamani, taasisi ingeamua ikulipe milioni 10, achana na hizo mambo za kwenda mahakamani, ungekubaliana na jambo hilo?
Hata yenyewe 250 ikimalizika bado sijauza wazo. Kuna gharama za kesi.
Unaona ndogo sana.
Kiukweli kabisa mimi sina njaa, na hii kesi naendesha miaka 3. Nalipa mwanasheria, natoa mwanasheria mikoani, sometime chukua ndege kata njoo. Mimi kosti zote wala sijali. Nishinde tu kwa sababu ile ni haki yangu. Kama Biblia inavyosema mwenye haki.
Changamoto.
Kwa hiyo bwana ndo hivyo. Mimi bwana kama ulivyozungumza, mimi bwana nimeokoka na mpenda Yesu, kuachana mambo yote ya ujana ujana, ya maneno yote tunaongea comedy, lakini
Wanasema kwamba ni njaa ndo zilikupeleka mahakamani. Kuna ukweli kuhusiana na hili?
si ndio maana nimetajirika. Usipokuwa na njaa utampelekaje mtu mahakamani?
Ukiwa na njaa huwezi kutajirika. Unabakia kuwa maskini.
Utabaki kuwa maskini. Ndio maana wao wanapigana miaka yote. Yule mwingine kapigana kaumia huku, hata bima ya afya hana. Bondia wao wa Manzese bima ya afya hana.
Zese.
Bondia wa Manzese, mimi nawapenda sana wanangu wa Manzese kibao, na wakubali kama wanatu wanakozi, kuna watu wa kwa mzazi kule. Lakini huyu bondia bana hana bima ya afya, ni huruma sana. Sasa waambie hao watu wa TV wanao stream hao, umenielewa? Wawakatie bima za afya kwa sababu waliwapa hela na wakakusanya wapige social promo pale. Walalamike serikali, sijui mama, sijui na nini, Kassim Majaliwa, sijui nani. Wawaambie wawakatie bima za afya. Mabondia hawana bima za afya.
Okay, sawa. Kwa ufupi tu, umoja. Umoja ndo kitu muhimu sana kwenye tasnia ya mabondia. Umoja upo?
Kama wameshindwa kuongea na mwenyekiti wa chama cha mabondia Japhet Kaseba, ndo kiongozi wao, ndo mmoja aliyechanguliwa, ndo awaseme kwa mabondia wote. Wamekana kwenda kuomba hata barua kuzungumza, wanaenda kuna umoja kwenye mabondia, bodi hamna bado. Hapa nyewe umeona tayari ishatengenezwa beef, kuna vikundi kundi, umenielewa? Kwa hiyo dunia nzima umoja hamna bwana. Umoja kwenye boxing, mchezo wenyewe wa kupigana ngumi, watu mnapigana mjagombana, utatokana umoja bwana.
Okay, sawa. Baada ya hii taarifa kutoka, kuna message zote ambazo ulizipata kutoka kwa watu?
Sijali, wewe wananipongeza, wengine marafiki zangu wa karibu wanachangia kwenye machannel kama hii, wana comment. Ni kawaida, usaliti tunaelewa, tumejifunza Biblia, Bwana Yesu alisajiliwa na kina Yuda Iskarioti, wakina Petro. Kwa hiyo kusalitiwa na mtu wako wa kawaida ni rahisi. Lakini uzuri nimepata mpunga upo, that is a good news.
Good news.
That is a good news.
Sasa wale ambao wanakuponda, hebu tupe maneno tu kupitia Njaro Media Kale Update.
Samee 7 mara 70, nimewasamee hata kama hawajaomba msamaha.
Mwasamee.
Kabla hawajaomba msamaha mimi nilishawasamee kitambo sana.
Tambo sana.
Huyu ndugu yangu Mlambwa yule aliyepata ajali ya bodaboda akashindwa kupata bima afya. Tena sijui nimkatie bima afya. Mimi nitamsaidia bima afya bwana.
Katie.
Na mimi nitakusanya waandishi wa habari, bwana ndugu yangu huyu namkabidhi huu mzigo huu. Umenielewa? Na kakate bima ya afya mwenyewe kama akiamua kunywa bia, maana ni mlevi pia.
Ni mlevi bwana.
Aibu. Aibu.
Aibu sana.
Aibu sana.
Nikikupa sasa nafasi mwishoni hapa, nitajie listi ya mabondia watatu ambao naamini kabisa IQ yao ni kubwa, yani katika upande wa elimu, mabondia wa Tanzania. Unawapa shavu akina nani?
Kuna mwenyekiti wa chama cha mabondia Japhet Kaseba namba 1. No, Japhet Kaseba namba 2. Namba 1 ni mimi hapa.
Pamoja.
Namba 1 Amos Mwamakula. Namba 2 Japhet Kaseba.
Namba tatu
Anatafutwa sana.
Wakutafuta kweli. Namba tatu sijamuona bwana.
Haonekani. Haonekani.
Haonekani.
Yule ndugu yetu wa Tanga kule vipi? Maana kwenye mkutano sijamuona pale.
Yule ana akili, yule ana viashiria vya akili.
Lakini kwa mbali.
Yule management tu, lakini nampenda sana. Umeona humu unamopambania mimi? Yaani ndo alikuwa anatakiwa apite kama humu, sema amekosa vitu tu.
Kuna vitu vichache tu kakosa.
Kuna vitu vichache kavikosa, lakini alikuwa anapenya kama humu.
Na anatoboa kabisa.
Na anatoboa kabisa. Wewe ushakuniona kwenye TV napigana mimi?
No.
Lakini habari zangu nazo na wananifuata kuja kuchukua content.
Bana, mimi niseme asante sana. Hii hapa inaitwa Njaro Media, sisi ni wakali wa update.
Asante, asante Njaro, wakali wa update wenyewe.
Kutoka Dodoma.
Kutoka Dodoma, jiji kuu huko. Bwana, hamna mashamba tuje kufuga ng'ombe huko.
Hapo kibao kule wanakusikiliza CEO wa Njaro Media.
CEO wa Njaro Media bwana, nitafutie poli. Nataka nije kufuga mbuzi Dodoma.
Ukashindane na Dr. Manguruwe.
Bwana jamaa namkubali sana yule.
Vita yake kule.
Ndo vita yake. Ndio, ngoja nije kufuga mbuzi.
Mwambie milioni 200 ipo.
Kama ana manguruwe.
Mwambie milioni 200 ipo, nakuja kukupiga gepu hapa.
Bwana Dr. Manguruwe nakukubali sana, lakini hakuna mfugaji aweze kuwa na mpinzani. Mimi na mimi kuja kufuga manguruwe huko Dodoma huko.
Kuja kuleta upinzani.
Nakuja kuleta upinzani na manguruwe, tufuge wote manguruwe Dodoma.
Yes bana, niseme tu asante kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia Njaro Media kali wa update. Mimi naitwa Jackson Jambele na leo moja kwa moja nimefika kwa bondia Amos Mwamakula ambapo tunafahamu ana trend sana kupitia mitandao ya kijamii na kubwa ni kuhusiana na lile sakata lake yeye na taasisi ya Azam Media ambapo tunafahamu kulikuwa kuna kesi ambayo inaendelea na sasa hivi taarifa kubwa ni kuhusiana na Azam kuamua kujitoa kuonesha live matangazo moja kwa moja ya mabondia. Sasa tutashuhudia tena live. Tumeona mabondia baadhi wakiweza kulalamikia kuhusiana na jambo hili hapa, lakini tukasema lazima tu balance story. Leo tumemfuata watu kama kina Mfaume walikuwa wakimwataki kupitia ule mkutano wao. Tulikopo naye hapa amezungumza mambo mengi na amefunguka kiundani zaidi kuhusiana na yale ambayo wengi walikopo hawayafahamu. Mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Njaro Media kali wa update.